Mobi, nafikiri umemuona. Kwa hiyo unaweza kunipa komenti zako sasa, vipi kwenye lile jambo letu anafaa? Vipi? Kuna shida?
Oya, vipi mzee? Umekuja nyumbani tuongee, kisha umenitoa mkuku mkuku mpaka huku. Kuna shida gani? Na kama kungekuwa na shida yoyote, si ungenipigia simu? Hivi unajua huu ni mwili, eh? Kuna muda napaswa kupumzika.
Sikiliza mtawa, kazi zetu haziamini sana masuala ya mitandao, na ndio maana ikitokea mission na kufuata mpaka nyumbani kwako. Sikia mwanangu, mambo yasiwe mengi. Mimi nimekuja kukupa taarifa ya kazi, na hiyo kazi natakiwa tuingie muda huu.
Sawa, lakini ulipaswa kunipanga hata wiki kabla. Muda huo huo tu nataka niingie kazini. Na ndio maana mimi nilikataa hizi kazi zenu. Hakuna utaratibu. Mtu hujajipanga, unaingia kazini. Kazi zenyewe ni za hatari. Inakuwaje hii?
Mtawa, nisikilize. Ujue kazi ya leo sio kazi kubwa sana. Ni kazi ya kwenda tu kuchora rada. Tunachora rada, watu wanakuja wanamaliza kazi yao. Hivyo tu, simple. Sasa unataka mambo yawe mengi. Wewe ni mwanaume, mwanaume achagui kazi. Mwanaume ajifikiri mara mbili. Ukipewa jukumu unaingia mzigoni unaipiga. Nini sasa nataka mambo ya utaratibu? Jiandae tuingie kazini mzee.
Sikiliza nikwambie, mimi naona hii kazi ishanishinda. Yaani liwalo na liwe, mimi hii kazi sifanyi tena. Kwa herufi kubwa na maanisha sifanyi tena hii kazi.
Mtawa, unajua kinachoenda kukukuta?
Haijalishi lolote atakalonikuta mimi sawa tu, kwa sababu kazi yenyewe hatari, afu nataka eti tulazimishane kuifanya. Siko tayari kufanya hii kazi tena.
Sikiza mtawa, unajua hicho unachokifanya? Unajua madhara yake? Mtawa, mimi mwanangu, na hichi ninachotaka kushauri sasa hivi, sidhani kama nitapata nafasi ya kushauri tena endapo ukikaidi, kwa sababu ndio utakuwa mwisho wako. Bosi hawezi kufumbia macho hili. Nafikiri uliona ile tukio la siku mtu alipokula chuma ya kichwa, atakuua. Mimi nakwambia hivi kwa sababu mwanangu, mimi nakupenda. Unatakiwa usali saa zako za mwisho. RIP mtawa, utakuja kunilaumu ahera.
Unajua hiki kilichotokea kiukweli kinanichanganya sana. Yaani sielewi. Unaweza kuniambia inakuwaje? Yaani baada ya kutoka tu wewe, yule mwanamke amekimbia. Kuna kitu gani kinaendelea? Mnafahamiana?
Yule binti ambaye nilikwambia alibeba ujauzito wangu ndio huyo huyo binti niliyemkuta pale nje, na ndio maana baada ya kuniona mimi akakimbia. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba yule binti ana mahusiano naye.
Ah, nimekwisha. Nimekwisha. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Baada ya kwenda kuomba kubadilishiwa masharti ili niweze kupanda ngazi, niweze kupanda level, nibadilike kimaisha, mtaalamu aliniambia kama itatokea nimekosea masharti, basi nitarudi kwenye maisha ya mwanzo nilipotoka. Na mbaya zaidi, hizi dawa tayari nilishaanza kuzitumia. Unajua navurugwa kwa sababu siku zenyewe tayari zimeshakuisha. Sielewi nafanya nini. Ah.
Lakini mimi nadhani hapa cha kufanya ni kwamba itakulazimu rudi tena kwa mtaalamu ili ukamshirikishe juu ya haya mambo yanayoendelea. Huenda yeye anaweza akaona jambo lingine la kukusaidia.
Ila ni kweli inawezekana mtaalamu akawa na njia nyingine ya kunisaidia. Basi hem, tushikilie hapa hapa. Mimi sina sababu ya kuendelea kukaa hapa. Ngoja mimi niende.
Sasa vipi, mbona niacha?
Ah, shit. Ah, mwanangu, unajua nilikuwa nimepoteza kabisa. Yaani nishasahau kama hapa ni kwangu. Sikia, tuondoke.
Pole sana binti, mimi nimekusikia yote ulionieleza, lakini nataka kujua ni sababu gani ambayo imekutoa wewe mkoani mpaka kufika huku. Yaani umekuja kwa lengo gani hapa Dar es Salaam?
Baada ya mama yangu kufariki, nilikuwa nikiishi na mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa akininyanyasa sana. Kwa sababu ya kuninyanyasa, alikuwa akihitaji mali za marehemu mama yangu. Na hiyo ndio sababu ya mimi kutoka mkoani kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Lakini pia kuja kumtafuta mama yangu mdogo. Mama yangu kabla hajafariki aliniambia huko Dar es Salaam ana ndugu yake ambaye amekuja muda mrefu sana kutafuta maisha.
Sasa una namba za huyo uliokuja kumtafuta huku Dar es Salaam?
Hapana, sikuwahi kuwa na mawasiliano naye.
Sawa. Unayajua majina ya huyo mtu unayemtafuta?
Mama alinitajia na niliandika, lakini yalipotea baada ya kuibiwa begi nilipoingia hapa Dar es Salaam. Ila nakumbuka jina la ukoo wa mama ni ukoo wa Chambasi.
Chambasi?
Ndiyo. Kwani unamfahamu?
Kwa hiyo wewe ni Fina?
Ndiyo mimi. Umenijuaje?
Maskini mwanangu, sikutegemea kama nitakutana na mtoto wa dada yangu. Niliwasiliana naye kabla hajafa.
Mtawa, vipi, mbona uko hivyo?
Samira, naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini mno. Ndani ya muda huu naomba ukusanye kila kilichokuwa cha kwako, yaani namaanisha kila kinachokuhusu, tuondoke. Hapa sio mahali tena salama pa kuishi.
Mtawa, Sikuelewi, naona unakuja unasema niondoke. Twende wapi? Kuna nini? Niambie basi.
Nisikilize Samira. Huu muda sio sahihi tena wa kueleweshana. Kinachotakiwa sasa ni tuondoke.
Hem, nisikilize mtawa. Umekuja hapo umetoka huko mkuku mkuku. Basi kama kuna shida ungeniambia mapema ili nijiandae. Sasa hivi unanikurupusha, sasa hivi tunaondoka tunaenda wapi? Sijaandaa kwa chochote kile.
Samira, najua sikuwahi kuambia chochote kuhusu kazi. Lakini kazi niliyokuwa nafanya ni hatari mno. Kiasi kwamba mpaka sasa nishaharibu, na muda wowote kuanzia sasa wenyewe wanaweza wakaja kutuhatarishia maisha yetu. Sio salama hapa. Inapaswa tuondoke. Samira, najua nimekufelisha. Najua matumaini yako ilikuwa uishi na mimi hapa milele. Lakini sio salama tena. Wanaweza kaja muda wowote kuanzia sasa. Nenda kaangalie.
Wewe ndo mwanaume, nenda.
We mtawa! Mtawa! Toka nje unipe hela ya kodi. Yaani mnajiachia tu kama nyumba ya baba yenu. Ovyo.
Ofeni, yani nimechanganyikiwa ndugu yangu. Na nikikwambia nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa kweli na maanisha. Kwa sababu haya mambo mimi sije kukutana nayo before. Nilikuwa nayaona tu huko kwenye mamovie, sijui Mashumileta, sijui Kihongwe. Kwa hiyo kiukweli hichi kilichotokea kimenichanganya sana ndugu yangu. Sijawahi kuona mtu anayayuka.
Du, pole sana mwanangu. Sasa mpaka sasa hivi unafikiria kufanya nini?
Sasa nifanye nini Ofeni? Na ndio maana nimekutafuta wewe, nimekushirikisha ili tuone utanisaidia nini. Kwa sababu yani kama maji tayari yameshanifika shingoni. Kwa sababu bila kupepesa macho yule mwanamke anaonekana ni jini. Mbaya zaidi yule demu mimi kanielewa. Alafu anachokitaka yeye mimi niwe mume wake, yeye awe mke wangu.
Sasa mbona hilo ni zari? Kama demu mwenyewe kakuelewa, alafu isitoshe ni jini. Auone kama unaweza kupata utajiri kupitia mwanamke. Sasa kwa nini ukatae?
Wewe mwanangu unasema nini? Yaani mimi nikubali kuishi na jini? Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia amenivunja babu Jongo afanye kazi. Yaani inamaanisha jogoo apande mtungi. Sasa nikiendelea kuwa nayo si ndo atanitoa roho kabisa? Ah, kiukweli mimi siwezi. Siwezi.
Sasa mimi nimekuelewa. Kama hutaki kuwa na mwanamke, kuna sehemu naweza nikakupeleka. Kuna mtaalamu anaweza kukusaidia, nilo jambo lako likaisha.
Oya, uona uhakika na huyo mganga? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nishajaribu hayo mambo ya waganga. Alafu dakika za mwisho yule mganga akageuka pale pale kawa jini. Kwa hiyo una uhakika nayo huyo mganga?
Wewe niamini mimi. Wewe ni mtaalamu, ni kiboko. Alafu isitoshe ametokea Kongo, ni ndugu yangu. Yaani huyu mganga ni kiboko. Ashaye kutumiwa radi, kaigeuza moto, kapigia ugali, kala.
Ah, basi wewe atakuwa noma wewe. Kama vipi twenzetu basi hata sasa hivi.
Mganga Gombo. Gombo. Mganga Gombo. Gombo. Gombo.
Ofini, una shida gani? Shida nini? Shida nini rafiki yangu niambie? Ofini! Ofini, acha masiara bwana ndugu yangu. Ofini!
Shenzo, nilishakwambia mimi na wewe hakuna kututenganisha. Unadhani huyo mganga unayemfuata anaweza kukusaidia? Au na wewe unataka uwe kama huyo? Mimi ndo Rashmi. Katika harakati zangu zote hakuna ambaye amewahi kuweza kunisimamisha. Utakuwa wewe? Atakuwa huyo mganga wako au kigaragosi wako aliokufa hapa? Sasa basi, nimeona mimi na wewe hatuwezi kuelewana ukiwa unaishi hapa duniani. Leo na sasa hivi ndio itakuwa siku rasmi ya mimi kwenda kuishi na wewe ujinini.
Lakini ungenipa muda kidogo. Mimi niko tayari kuishi na wewe, niko tayari kuwa na mahusiano na wewe, lakini sio kwenda kuishi huko ujinini. Nitakuwa mbali na familia yangu, nitakuwa mbali na ndugu zangu. Alafu hata huko kwa mganga nilipokuwa naelekea sio kwa ubaya, ni kwa sababu tu mazingira hayafanyi kazi.
Shenzo, nilichogundua wewe ukiendelea kuishi hapa duniani utanisumbua sana. Alafu hayo mazingira unayotaka yafanye kazi yafanye kwa nani zaidi yangu mimi? Sikia, nimeshasema na nimemaliza. Ni muda sasa huu unatakiwa mimi na wewe tuondoke. Sogea hapa. Nimesema sogea hapa.
Rashmi, unataka kumpeleka wapi yule Karagosi? Ina maana hii ndiyo sababu iliyokufanya ukatae kuolewa na mimi, kisha unakuja kuhangaika na binadamu huku duniani? Rashmi, kwa nini umeamua kuivua nguo familia yetu? Kwa nini umeamua kutudhalilisha? Na unajua fika taratibu zetu zikoje. Hakuna hata mtu mmoja anayeruhusiwa kufunga ndoa ama kupendana na binadamu.
Zoka, kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unanifuatilia kwenye maisha yangu? Au kwa sababu familia yenu ni ya kifalme? Kwa sababu ina nguvu. Kwa hiyo unahisi kwamba unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka. Zoka, kumbuka hata mimi nina haki ya kumchagua mtu ninayempenda. Huyu mwanaume unayemwita kikaragosi leo ni mwanaume ninayempenda mimi, niliyemchagua kwenye maisha yangu. Na hata kama ukiamua kufosi ili mimi na wewe tuwe pamoja, halitobadilisha ukweli.
Nikukumbushe kitu Rashmi, hata kama nikikuacha ili uolewe na wewe binadamu, hakuna hata mmoja katika familia yenu atakayekubali. Kumbuka yeye ni binadamu na wewe ni jini. Hebu angalia, unaua watu wasiokuwa na hatia, unadhuru watu wasiohusika na chochote kile. Na ndiyo sababu kwamba sisi majini haturuhusiwi kuwa karibu na binadamu kwa sababu ya vitu kama hivi. Sasa basi, nimekuja hapa kwa niaba ya uongozi. Ukitaka na usitake, Tunarudi ujinini. Na hakutakuwa na mahusiano tena baina yako wewe na hiki kikaragosi. Hii ni amri. Sasa hivi tunaondoka.
Kimeshtuka.
Umepona.
Wewe mbona una ustaarabu? Yaani watu tumepumzika, unakuja unapayuka payuka unapiga makelele. Kama ni swala la kodi, si ungekuja kwa utaratibu?
Ustaarabu gani unaozungumzia wewe? Hivi ungekuwa unajua ustaarabu, ungeweza kukaa kwenye nyumba za watu hizo siku zote bila kulipa kodi? Sikia, mimi hapa sina maneno mengi, nataka pesa niondoke.
Ah. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi leo ndo mara ya mwisho kukaa kwenye hili bangalo lenu. Kama mtafanya lolote ni sawa tu. Mkiamua kuzuia hivyo vitu vya ndani ni nyie tu. Lakini ndo hivyo. Mimi leo muda wowote naondoka huko. Alafu tuone hizo kelele zenu mtakuwa mnampigia nani, kwa sababu mimi nitakuwa sipo hapa.
Aha, inavyoonekana ulijipanga muda. Sasa subiri kamwambie dada, mtajua nyewe mtakavyomalizana.
Kitaka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa. Kuna watu wakiwa nazo wanajikuta wao sio watu tena, wengine wanajikuta ni miungu watu, wengine wanajiona wanaweza kila kitu.
Kaka, nashindwa kukuelewa tatizo ni nini, kwa sababu lengo lililonifanya mimi kufika hapa ni kujua mrejesho wa nini ulichokipata kule kwa mtaalamu, lakini nikikuangalia tu naona kabisa hauko sawa, na sijui kwa nini hautaki kuzungumza, shida ni nini?
Mobi, leo ndo nimeamini tamaa mbaya, na yeyote anayeendekeza tamaa basi huwa hana mwisho mzuri. Hiki ambacho kinachoenda kutokea karibuni, naamini fika kama isingekuwa tamaa, inawezekana kisingekuja kutokea.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua, nilivyotoka hapa wakati naelekea kwa mtaalamu, niliamini naenda kuzungumza naye ili anibadilishie masharti, ili anipe dawa ambazo zitaweza kunivusha kutoka hatua moja kwenda nyingine, tofauti na yale masharti ya kwanza. Lakini imekuwa tofauti sana, imekuwa tofauti sana. Unajua, nimefika pale kwenye kilinge nimekuta mganga amekufa. Yaani naona ninavyoenda kuporomoka, naona ninavyokwenda kupoteza kila kitu, naona tamaa yangu ilivyoniponza. Yale maisha ambayo nilikuwa nayachukia mwanzo ya kifukara, tunakwenda kuyaishi sasa.
Lakini mimi nawazo, kwa nini tusitafute mtaalamu mwingine ili aweze kukusaidia hili jambo unalolihitaji?
Hapana, kwa sasa nimeshakata tamaa na sifikirii tena kuendelea kutafuta hizi pesa ambazo zinatoka kwenye ushirikina.
Sifikirii tena kutafuta pesa za kutoa kafara. Sifikirii tena kuendelea kudili na pesa za masharti. Sasa hivi nahitaji tu nijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, nipate riziki yangu ya halali. Kwa hiyo basi siko tayari tena kuendelea kuhangaika.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki. Pesa hiyo ni pesa, umenifunza mengi. Unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Pesa, wewe pesa wapatikana wapi? Money, pesa ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Pesa, money, pesa. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema, pesa inashika.